Kwa kweli nimefarijika, sijawahi kuwepo sehemu na kanisa kubwa zuri kama hili, na nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya hili kanisa limejengwa lini, akawa ananihadisia, lakini kwa kweli mna kanisa zuri sana. Hili kanisa ni zuri sana, hili kanisa ni zuri sana. Nilikuwa natamani nimwambie hivi, ingewezekana tukajenga na sisi kwetu zuri namna hii na kuchukua koti kama ilivyo hivi hivi bila kubadilisha hata kitu, ingekuwa tamu sana kule kwetu. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu, mama yangu Jenista Mhagama amenituma na niko kwa niaba yake hapa. Wakati mwingine vifaa vinafika, mtu analeta vifaa vya bilioni 1 anataka aingize vije visaidie Watanzania. Wakati mwingine wanalipishwa kodi pale bandarini na anakuja kusaidia Watanzania kupunguza mzigo kwenye bajeti yetu. Nalo hilo ni jambo ambalo tunaliona kila mahali, haliathiri tu kwenye kanisa na maeneo mengine, tunalichukua ili.
Kuna mambo machache ambacho nataka kuomba mababa askofu, najua mtatusaidia sana. Mikoa hii mikubwa inayozalisha chakula kwa maana ya Ruvuma, Rukwa, Mbeya, Songwe na mengine, kumekuwepo na tatizo la lishe. Huku kuna chakula vizuri, lakini kuna shida ya lishe. Na niseme kuna tofauti ya lishe na shibe. Ni ukweli kwamba watu wanashiba, lakini hawali vyakula vyenye virutubisho. Kwa hiyo lishe ikiwa nzuri, ndio mtoto anapopata akili nzuri, na dunia ijayo ambayo tuko nayo ya mashindano, hatushindani kwa mabuzu na ukubwa wa mwili, tunashindana kwa ukubwa wa akili. Na kama tutakosea kwenye eneo hilo la lishe, tutatengeneza taifa ambalo linaweza watu hapo, lakini hawawezi kushindana na wenzetu kule duniani, kwa sababu mashindano yamebakia ni ya akili. Leo tunatumia fedha nyingi sana kununua teknolojia duniani, kununua mambo mbalimbali, lakini tujiulize swali, wenzetu wanaogundua hiyo teknolojia wamefanyaje? Hawajaweza kugundua hiyo teknolojia kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wamewekeza kwenye akili. Na ukiwekeza kwenye akili, watu wako wakiwa na akili kubwa, ndipo wanapokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri na kuyaona yale yasiyoweza kuonekana kwa makini ya kawaida, na ndio tunabadilisha inakuja kuwa teknolojia. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja kupambana na swala la lishe, tutatengeneza watu wenye akili iliyolelewa vizuri, wenye akili kubwa, yenye uwezo wa kukamata antena ya mbinguni na kuyajua yaliyo sirini kwa Bwana na ya kuyaleta duniani na kuwa teknolojia. Tunapoona mambo ya kiroho yanakwenda nyuma, kuna uhusiano mkubwa ya mambo ya rohoni na mambo ya na akili kubwa. Akili ikiwa kubwa inapasuka na ina uwezo wa kuyasikia yale yaliyoko sirini, ambao kwa namna yoyote yanatoka kwa Mungu. Ndio maana wanasayansi wengi ambao wamegundua vitu hapa duniani wanakaa eneo la kutulia, wanatulia, alafu wanatoka kwenye huu mwili wa kawaida, wanatoka kwenye akili ya kawaida, wanashika antena ya mbinguni, wanapewa siri za uumbaji. Wakipata siri za uumbaji, wanazileta duniani, wanaziandika, tunapata teknolojia tulizonazo hapa. Kwa hiyo mtu akikwambia hakuna uhusiano wa sayansi na Mungu, huyu hajamjua Mungu. Mungu ndio mwanasayansi mkuu na ndiye analeta kupitia sayansi miujiza yake inasaidia binadamu kuishi maisha mazuri, lakini kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe ili la lishe, ninaomba liwe ajenda ya kudumu kwenye makanisa yetu, lakini niwahakikishie Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya amefanya miujiza mikubwa sana. Ameshakamilisha asilimia 97 ya teknolojia tuliyokuwa tunaifuata Ulaya na India tayari iko kwenye nchi yetu. Asilimia 97 ya ujuzi tayari iko kwenye nchi yetu. Leo ndani ya nchi hii ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo Kwa zamani aidha ufunguliwe kichwa kizima au upelekwe India. Leo Tanzania kwa kupitia tu puani, kwa teknolojia aliyoleta Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza ukapasuliwa chini ya sakafu ya ubongo bila kufungua kichwa, kwa kupitia tu kwenye pua au kupitia chini ya mguu wako. Leo ndani ya nchi hii ilikuwa wakati mwingine unapasuliwa kifua chote, lakini kwa teknolojia aliyoileta Dr. Samia Suluhu Hassan, leo unapasuliwa tu matundu tundu la sentimita 2 mpaka 4 hapa, alafu unafanyiwa upasuaji wa moyo na unaondoka baada ya siku 2 kwenda kukuta familia yako. Lakini kwa teknolojia aliyoileta Dr. Samia Suluhu Hassan, leo Tanzania akizaliwa mtoto mwenye kupinda mgongo anaweza akanyooshwa mgongo hapa hapa Tanzania. Leo akizaliwa mtoto hapa mwenye selimundu hapa Peramiho, msimwache. Tayari teknolojia ameileta Dr. Samia, teknolojia ambayo mtoto huyo akienda anafanyiwa kupandikizwa uloto na anapona kabisa.